Mimi nawaza kama tumwagie maji huenda anaweza kaamka.
Hapana. Atakuja kupata mshtuko bure.
Asa kaka, kama hivyo basi ni bora tukamchukua tumpeleke hospitali. Mimi naogopa, mnajua.
Lembo, hii sio issue ya hospitali kabisa mdogo wangu. Sijui hata nikwambie kwa namna gani ili unielewe, lakini unatakiwa tu uelewe kwamba hii sio issue ya kidaktari kabisa.
Makubwa leo.
Kisoda, unaona sasa mambo yako. Niongee mara ngapi kwamba mimi nataka utokee kwenye ule mlango? Haya, ndani ya matatizo tuliyokuwa nayo umeongeza tatizo lingine. Unaona sasa?
Huyu Lembua hana shida yoyote ile. Lembua, Lembua, amka na uende chumbani sasa hivi.
Uchawi upo wallahi.
Kisoda, kama ni hivyo basi naomba msaidie na Joan. Amekunywa yale maji ulioleta ili tukamnyweshe Soni. Please.
Ila huu ni uzembe ambao umepitiliza.
Mbona mnaniangalia sana?
Hakuna kitu binti yangu. Sema nenda chumbani.
Kisoda, tunapataje hayo maji kwa mara nyingine tena?
Mpaka niongee na wakulu wangu. Nitarudi.
Yaani wewe unakera wewe. Si kwa nini hata familia yako inashindwa kuja kukusaidia yenyewe? Hata kama ni malipo, jitu lenyewe wewe ni zito kama junia la mkaa. Unakera bwana.
Sikuwahi kufikiria kama wewe ndo unanichukia kiasi hichi Viki. Ni kitu gani nimekukosea mimi wewe? Mbona nimekuwa nikikuonesha upendo tangu tunasoma na nimekuwa na furaha kwa kila kitu juu yako, ila leo ndo unanifanyia hivi? Ah!
Kwa hiyo huu ndio muda wa wewe kufika hapa, si ndio?
Unamaanisha nini Viki?
Ratiba inakwambia ufike saa 2, unakuja saa 6. Hivi unajua nimeniharibia ratiba zangu ngapi? Au sasa hivi nilitakiwa niwe wapi? Lakini kwa ujinga wako na upumbavu wako mpaka sasa hivi niko hapa.
Chunga mdomo wako binti. Unahisi nilikuwa nacheza huko nilikotoka? Bosi wako anajua kuhusu kuchelewa kwangu. Wewe kama nani unanipazia sauti?
Hebu sogea huko. Unataka kunikosesha pumzi au?
Endelea kunijaribu.
Nitakuonyesha upande wangu wa pili. Labda unijui vizuri binti mdogo. Useless wewe. Oh, Sonia. Unalilia nini jamani? Hii sio sawa kwa afya yako. Unapolia unajiumiza. Usiwe unalia bwana.
Muuguzi na wewe sasa.
Utakuwa sawa Sonia, sawa eh?
Baba na mama, natamani mngekuwa hapa na mimi. Natamani mngekuwa karibu yangu kwa sasa, maana najua maisha sio mepesi kabisa. Lakini kwangu mbona kama ugumu unaongezeka na ninahisi kukata tamaa kabisa. Hivi ni kweli nastahili haya?
Jambo pekee ambalo nawahusia ni kwamba msiache kufanya maombi. Ombeaneni ninyi kwa ninyi. Maombi ndiyo upanga pekee utaweza kumshinda adui shetani. Huo ni kama wasia wangu kwenu wanangu.
Nitazungumza na wewe Mungu wangu. Tazama, ni mimi kondoo wako niliyepotea. Ni mimi binti yako niliyepoteza matumaini. Mungu wangu, moyo wangu umekuwa mzito sana na maumivu yangu yamezidi kipimo. Ni kweli kuwa Mungu wangu, wewe ni mwema sana na unisaidia kila wakati, lakini ninajiuliza ni kwa nini napita kwenye yote haya. God, can I ask you, did I offended you? Na kama nimekosea mara popote pale, please naomba unihurumie Mungu wangu. Hey Mungu, hicho kikombe sikiwezi peke yangu. Mimi siwezi Baba, siwezi chochote.
Mke wangu.
Dada, kaka, huyu ni muda wake wa kujifungua. Si unaona hata chupa yake tayari imeshapasuka.
Sawa, naomba msogeze pale. Ngoja nikaandae vitu nimpeleke hospitali sasa hivi.
Karibu. Karibu mpaka ndani.
Shikamoo.
Marhaba. Nikusaidie nini?
Naitwa Jaisani, ni mgeni wa Samira.
Oh, Jason. Karibu bwana. Karibu sana.
Asante sana.
Nina taarifa za ujio wako. Samira aliniambia leo asubuhi. Kwa hiyo karibu sana kijana. Tena kuwa na amani, jisikie huru kabisa.
Asante sana.
Sawa. Samira.
Abe.
Njoo mara moja.
Nafurahi kuona umefika kama ulivyoniahidi.
Huu ni mwangaza mzuri sana kwenu. Anyway, Samira, mwite dada yako ndani. Naona hajampendeza.
Mama, mama.
Abe mwanangu.
Samahani mama.
Bila samani.
Kuna kitu nataka tuzungumze kidogo. Yaani nataka nikwambie kitu kizuri kwa siku ya leo. Lakini naomba iwe siri yetu kati yangu mimi na wewe.
Siri? Haya, sema haraka haraka mwanangu. Maana muda umeenda na ninachelewa, nataka nikapike.
Kusema ukweli nimekuona, moyo wangu umesisimka mno. Yaani ni tofauti kabisa hata ninapomwona Aisha Kobe.
Una maana gani?
Namaanisha nimevutiwa na wewe sana. Yaani kiufupi nimekupenda. Nakupenda mama. Tena kukupenda kwangu namaanisha kuwa uwe mpenzi wangu, uachane na wazee. Yaani nataka nikuonyeshe mapenzi ya vijana, uenjoy dunia. Ni kweli una umri wa shangazi yangu, lakini bado mrembo, unaita. Na kuona kama kitoto cha 2000, unanivuruga akili yangu.
We kijana, akili zako zimetimia kweli?
Nipo timamu, alafu nipo serious juu ya hili. Naomba nikwambie kitu ambacho kijui. Wanawake wa saizi yangu wamenitesa sana. Lakini wewe ni mtu mzima, una heshima, unajielewa, pia unajitambua. Na imani hayatojirudia haya watoto wadogo.
Acha ujinga wako wewe. Hivi unaona uko sawa kumtamkia mama kama mimi mtu mzima maneno yako hayo?
Lakini mama, mapenzi hayachagui umri. Alafu tayari moyo wangu umeshakudondokea.
Naomba nikuulize kitu. Nani kakudanganya huo upuuzi? Wewe ni mtoto kabisa kwangu.
Lakini hisia zangu ni za kweli kwako bi mkubwa.
Ng'aa nyoko. Kwa hisia gani labda? Kijana mzuri kabisa, imara na ni nguvu ya taifa, alafu unakuwa huna mchango kiasi hicho.
Ungenipa nafasi nikupe mahaba mzee mwenzangu, labda wewe ndio riziki yangu.
Nyamaza, usinivunjie heshima yangu kwa ujinga wako. Wewe kama una matatizo ya wanawake, rudi kwa mama yako akakushauri. Umenielewa wewe mpumbavu?
Sikukusudia kukukosea. Mapenzi ndo yanafanya nionekane kama mpumbavu. Okay, kwa heri.
Nisikilize kwa makini na usirudie tena. Umenielewa? Yaani watoto wa siku hizi hamna mipaka na watu wazima. Puh!
Kumbe hata hapa sina nafasi. Sikati tamaa, I'm searching for wife. Nitampata tu mke mwema. Naamini jicho la Mwenyezi Mungu halilali. Haya yote nayoyapitia mja wake anayaona. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba nishushie kama malaika kamoja basi, kaje kaniokoe kwenye hili janga, nikifa nitakuja nako.
We Kisoda, utakuwa umemaliza bando langu. Bando langu lenyewe lilikuwa limebakia kidogo tu.
Ah, mama, bando lilokuwa kwenye simu yako leo zilikaisha. Hebu tazama.
He? GB 100 zimetoka wapi?
Mke wangu, mimi ndio niliyekuunga hilo bando la GB 100 kutoka kwa Chris Bando. Yaani ukiwa na line ya Halotel raha sana, huwezi ukakosa bando la kuperuzi katika mitandao yako ya kijamii. Iko hivi, mtafute Chris Bando, ana vifurushi vikubwa kwa bei rahisi. Hebu imagine ukiwa na shilingi 11,000 unapata GB 10, ukiwa na shilingi 14,000 unapata GB 15, ukiwa na shilingi 75,000 unapata GB 100. Kwa mfano mimi nimetumia shilingi 75,000 kumnunulia mke wangu GB 100 ambazo ataperuzi mwezi mzima kuliko kulipia shilingi 500,000 kwa bando za rejareja. Wewe unachelewa nini? Iko hivi, mtafute Chris Bando katika namba zifuatazo. Nitakutajia mbili japo yeye anazo nyingi. Namba ya kwanza ambayo anapatikana Chris Bando ni 06 15 75 43 03. Unachotakiwa kufanya ni hiki: mtafute Chris Bando akuunge bando kwa bei kitonga. Kumbuka, unapotuma pesa ndipo anakuunga bando lako, na unapotuma pesa yako jina litakuja Christopher Luoga. Kuna wale watu ambao mnatuma pesa alafu mnarudisha muamala kabla mjaungwa. Iko hivi, usiwe na haraka, wateja ni wengi. Unapotuma pesa yako kaa kwenye foleni, utaungwa tu, hakuna aliyeibiwa. Lakini kuna matapeli wamejiongeza, wanakuja wanatumia jina la Chris Bando, wakatae. Kumbuka, Chris Bando anapokea pesa yako kwa kutumia lipa namba. Anatumia lipa namba tatu, lipa namba ya M-Pesa, lipa namba ya Halotel na lipa namba ya Tigo Pesa Mixx by Yas. Sasa nitakutajia lipa namba moja, zingine na kuorodhesha hapa. Lipa namba ya kwanza ambayo ni ya Halotel ni 23 26 22 42 na jina litakuja Christopher Kasmili Luoga. Mtafute Chris Bando upate bando kubwa kwa bei rahisi, vifurushi kama ulivyoorodheshewa hapo, na unalipa kwa lipa namba. Hakuna aliyeibiwa kutoka kwa Chris Bando. Ukituma pesa yako, tafuta namba moja katika zile namba nne za kumpigia, chukua ule muamala uliotuma pesa, mtumie kwenye hiyo Halotel moja ulioichagua, kisha yeye atakuunga. Hakuna aliyeibiwa. Epuka matapeli. Chris Bando ni mmoja tu. Chris Bando.
Kwanza nikupongeze sana Jason, hakika wewe ni kijana wa kuigwa, tena wewe ni zaidi ya mwanamume, kwa sababu nikitazama umri wako na maamuzi haya ambayo unayofanya ni vitu viwili tofauti kabisa. Na kwa sababu una nia mzuri na nia njema, naamini Mwenyezi Mungu atakuongoza katika hatua zako zote.
Yeye ana akili sana na ana moyo wa huruma.
Kabisa ni tofauti na wewe. Anyway, kwa kuwa familia ya Samira imeridhia na mimi binafsi sitokuwa na kipingamizi chochote kile. Zaidi na zaidi nitawatakia tu baraka zilizokuwa njema kwenu. Na nikwambie tu Jason, kuanzia sasa hivi na kuhesabu wewe ni kama familia yangu.
Tena nachohitaji kila kitu kiende sawa, na yale mengi yaliyopita tufanye ni sehemu ya maisha. Tufunike kombe, mwanaharamu apite. Ni nahisi ni kurasa ambazo zilikuwa na machafu mengi, lakini tuzifunge na tuanze kurasa mpya.
Jei, mdogo wangu, ukikwama kitu chochote kile, wewe na Samira, mimi nipo kwa ajili yako pamoja na shemeji yako pia.
Kama ungekuwa msaidiaji,
Usijali Daroi, tupo pamoja.
nafikiri sisi tunaweza kwenda sasa, maana jioni nahitajika kazini.
Bila shaka na huo ndo mwanamume. Kwa hiyo nawapa ruksa, mnaweza mkaenda, lakini wakati wowote hapa kwako karibu sana. Baraka zangu ziambatane nawe, baraka zangu ziambatane nawe pia.
Mungu awatangulie.
Karibuni, karibuni sana. Samahani kwa kuwafikishia nje, maana ndani kwetu kuna ukarabati unaendelea.
Ah, msijali. Hata hivyo hatujaja rasmi, ndio maana tumechelewa kuwapa taarifa ya ujio wetu. Mtusamee na sisi.
Wala hakuna shida. Waswahili wanasema punda afe mzigo ufike.
Swadakta, umenena vyema sana kijana wangu. Alafu inaonekana wewe ni mtu wa kahawa na draft eh?
Ah, hamna bwana, ila napenda kukaa na watu kama nyinyi.
Ila jiangalie utaota mvi mapema kijana.
Sasa bwana, sisi ni washenga kijana wetu kama kijana wetu ameona ua zuri kwako, akaona ni bora aje uliposa ili apate kulitunza kwa ukaribu.
Kwa maelezo tuliyopatiwa, binti yako anaitwa Lemi na matumaini yetu wewe ndiye mama yake.
Ndiyo, ni mimi.
Kweli kijana wetu ana jicho zuri sana. Nahisi Lemi atakuwa akachukua sura kwa mama yake.
Ah, tumekuja kwa kuchelewa na kama ulivyosema kuwa unataka kwenda kwenye kikoba, nafikiri tumalize jambo letu. Tutatumia muda mwingi zaidi siku tutakayokuja rasmi.
Hakuna shida.
Binti tumepata. Kwa karne hii mama, upate binti mwenye heshima na mwenye aibu kuangalia kama hivi chini ni bahati sana. Na hongera kwa malezi mazuri.
Na unisamehe tu mama, huwa nina maneno mengi sana.
Hiyo ni bahasha ya posa na kishika uchumba. Tunasubiri majibu kutoka kwenu.
Wala msiwe na shaka, imefika sehemu salama na kwa hakika tutalifanyia kazi.
Hivi kulikuwa kuna haja gani ya kumtoa Sonia nje jamani? Haya si mambo ya aibu kwa majirani na watu wanaopita.
Aibu, aibu kuumwa. Hata hivyo, hapa nje ndo kuna hewa mzuri sana ya kumfanya mgonjwa awe sawa na kumpa nguvu. Kinakuchekesha kitu gani sasa?
Hivi kwa nini wewe daktari unashindwa kuwa mkweli? Unashindwa kumwambia Baba Karobo kwamba huyu mgonjwa sio wa kupona? Au ndo unataka uendelee kula vipesa vyake Baba Karobo?
Hivi unajua wewe binti una tabia za kishetani sana.
Ngoja nikuulize swali. Wewe daktari mwenye kelele kama ulimi wa nyoka, huyu mgonjwa wa kwako?
Hebu kalete huo uji mwenzako apate kunywa.
Uji? Uji sireti na humu ndani wingi, tuone utanifanya nini.
Nipishe nikachukue uji.
Nimekwambia humu ndani ni wingi. Narudia tena, ndani wingi.
Viki, inatosha, inatosha Viki.
Hivi ni Sonia ndo ameongea au nimesikia vibaya?
Viki, huko ndani ni kwangu mimi. Toa kitambi chako dokta apite anipatie uji.
Mama.
Mke wangu, unajisikiaje?
Kwani unanionaje? Najisikia kucheza muziki.
Utakuwa sawa mke wangu, maana nishaweka kila kitu sawa.
Jamani,
Vipi mke wangu? Kama hali ni mbaya, nikamwite dokta au?
Wewe, dokta ametoka hapa sasa hivi. Jamani, mbona naumwa peke yangu?
Taratibu sasa mke wangu. Sikia, utakuwa sawa mke wangu. Wewe ni superwoman. Tunakuombea sana. Tena sana. Na katika hili utavuka salama.
Asante. Mume wangu. Naumia. Naumia sana mume wangu, naogopa utende tu nyumbani, nitakuja kesho.
Usiogope, niko na wewe mke wangu.
Jamani, mbona naumwa tu mimi peke yangu afu wewe huumwi? Kwa nini mbona hata hufanyi chochote, umesimama tu hapa lakini. Oh, nisaidie mume wangu, nisaidie hapa tunauma panauma.
Wapi, wapi, wapi?
Ah, BabaJoan, umeshafika? Pole sana mdoli, utakuwa sawa. Jikaze sasa, changamka, fanya fanya mazoezi hapa, muda sio mrefu unambeba mtoto wako. Changamka bwana. BabaJoan, nakuhitaji ofisini mara moja.
Sawa, nakuja.
Haya.
Anakaa vizuri. Hello?
Baba Karobo, kuna habari njema huku. Sonia ameweza kuongea na pia ameweza kunyanyua mikono yake.
What?
Sonia ameweza kuongea na pia kunyosha mikono yake.
Yes.
Hasararo pesa makaratasi hukuichagua kwangu, na zangu kasoro bado kanipa nafasi licha ukilema wangu, na hauna choyo wala sio mbinafsi hata kwa watoto wangu, na bado ukanipa heshima, hukunidharau, hukuninyanyasa. Ni kweli binadamu nimeamini hawana jema, wanataka livunjike penzi hili, ndo hao hao walonipa ukilema. Wengine ndugu wa damu, na niliwaamini na nikadhani wema, kweli kikulacho kiungoni mwako wahenga walishasema. Licha ya changamoto, mateso haikufanya unichukie, basi vijineno neno na mapicha picha uyapuuzie. Unatakiwa ujue wewe, hakuna mimi bila wewe, wala kuna wewe bila mie. Basi naomba unitunzie Binti oh, binti